Na serikali imeomba kuingilia kati swala la kuwagawia wawekezaji maeneo ya wananchi ambao wamekuwa wakiyatumia kwa muda mrefu bila kulipa fidia, hali ambayo inachangia ugumu wa maisha kwa wananchi baada ya kuhamishiwa kwenye makazi yao. Huyo hapa tena Jimmy Mwengele, yeye ana ripoti zaidi.
Wakiongea na Channel 10, wananchi wa Kiegea kata ya Kionda manispaa Morogoro wamesema tayari wameshachukuliwa maeneo yao yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 4,000 na kupewa mwekezaji Star City bila kuwashirikisha wananchi wa eneo hilo na kuona namna gani ya kuwalipa fidia zao, licha ya mwekezaji kuwa tayari kutoa ekari 1,000 kwa ajili ya matumizi ya wananchi hao.
Najua na mama yangu toka enzi hiyo, leo mnakuja kunitoa wapi? Nitampeleka wapi wanangu, wajukuu zangu?
Mtu anayeitwa Stasi kukabidhi tu ramani, kumbe ramani ile ile waliomkabidhi ilikuwa kuna sehemu tayari hekari kama 4,000 zilikuwa zimeshagaiwa wananchi.
Serikali, Waziri Mkuu, Rais wa nchi Magufuli, tunaomba kilio chetu kikufikie.
Tusubiri sisi kusema kwamba tung'oe vile visiki, ewa tuvunje, tusake wale nyoka wale tuliowafukuza mbele, tujenge, ili mradi tuje kuja kunyang'anywa.
Kwa upande wake, meya wa manispaa wa Morogoro Pasco Kiyanga amesema kuwa changamoto hiyo inapelekea ramani ya eneo hilo kutorekebishwa na kuonyesha mipaka yake, ambapo aliwataka wananchi wa Kiegea kukaa vikao na kuleta mapendekezo zaidi ya ramani.
Kweli kuna barua iliandikwa ya kuomba hizo eka 4,000. Inaonekana waliandika wenye shamba kutaka kutoa lile eneo wawape wananchi. Ile barua bahati mbaya sana haikuwa na mfuatiliaji, kwa hiyo haikufika mwisho. Ingefika mwisho, manake ile ramani ile ingerekebishwa. Kwa hiyo leo mpaka leo hii ukienda kuangalia ramani ya Tungi Estate unakuta ni ile ile ya ekari 10,661. Kwa hiyo barua ile iko kwenye faili lakini haikusonga mbele. Sasa leo tulipowauliza watu wa Tungi Estate wakasema ilikuwa ni wakati ule. Sasa kama serikali ilishindwa kurekebisha mipaka, sasa sisi tuna matumizi mengine. Tumewaambia waende wakakae vikao vyao ili walete mapendekezo yao, ndio tunayasubiri mpaka sasa.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Jumla ya